Wakenya wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa saratani ya mapafu na tumbo kutokana na paa zinazotengenezwa na madini ya asbestos. Akizungumza mbele ya kamati ya kupokea malalamishi kutoka kwa umma bungeni, waziri wa mazingira Aden Duale alifichua kuwa hospitali, taasisi za serikali na shule nyingi zina paa zilizotengezwa kwa asbestos. Emmanuel To anaarifu.
Alipofika mbele ya kamati ya kupokea malalamishi kutoka kwa umma katika bunge la kitaifa Alhamisi, waziri wa mazingira Aden Duale aliweka paruanja hali halisi ya majengo hatari nchini, akieleza kwamba licha ya kupigwa marufuku miaka 18 iliyopita, majumba mengi nchini bado yana paa zenye madini hatari ya asbestos.
I'm not a medical doctor, but I can contribute the high incidence of cancer in our country to the use of these asbestos. And it affects the membrane lining of the lungs.
Kinaya kikubwa ni kwamba baadhi ya hospitali ni pamoja na hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta inayohudumia wagonjwa wengi wakiwemo wa saratani, ambayo ina tani 199 za asbestos kwenye paa zake. Hospitali zingine ambazo zimeorodheshwa kama ambazo zina madini ya asbestos yanayosababisha saratani ni pamoja na hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kisii, hospitali ya rufaa ya Kisumu, hospitali ya saratani ya Meru na hospitali ya mafunzo na rufaa ya Meru na zinginezo. Majumba mengine ya serikali yakiwemo afisi za kaunti ya Nairobi zilizoko katika barabara ya Jogoo, taasisi ya Kenya National Trading Corporation, bodi ya mazao na nafaka nchini NCPB, majumba ya shirika la reli, kampuni ya Kenya Pipeline, kampuni ya sukari ya Mumias na kiwanda cha Kenya Meat Commission pia yameorodheshwa. Vyuo vya mafunzo kama vile chuo kikuu cha Kenyatta, shule ya upili ya Starehe, shule ya upili ya Bungoma na zinginezo ziko kwenye orodha hiyo pia.
Now it's raining everywhere. The water that comes from these asbestos roofs, with all the health risks it has, is what Kenyans are drinking. It's very unfortunate to say that, and I apologize on behalf of the previous administrations.
Serikali ilikuwa imetoa ilani ya hadi mwisho wa mwezi huu kuondoa paa hizo, lakini changamoto za kifedha zimelemaza utekelezaji wa mwongozo huo. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.